الشيطان الرجيم. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال، إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا. هل يستوون؟ الحمد لله، بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟ ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب، إن الله على كل شيء قدير. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله، إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبإسناد عن المفسر في قوله تعالى: ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nina furaha kubwa kupata nafasi kama hii kukusanyika na watu wema kama nyinyi, Kukumbushana na kufahamishana machache katika mengi ambayo ni wajibu wetu sisi tuweze kukumbushana. Na furaha Mwenyezi Mungu kuniwezesha kuweza kuitikia mwito wa shekhe langu, mwalimu wangu, ustadhi wangu, Ustadh Muhammad. Alinishiria lini utakuwa na sisi na watu wengine wakubwa maustadhi, ishara yao huwa ni amri. Nikamwambia insha Allah nitakuja. Kwa nina furaha kwamba nimeweza kuitikia mwito wa shekhe langu Al-Ustadh Muhammad. Ni shekhe langu, ni mwalimu wangu, amenifundisha sana tu, wala kuikariri sana sana sana, wala kuikariri. Maana mimi nilikuwa nyuma, si nyuma yake, nilikuwa nyuma nyuma, wakati yeye uko mbele mbele. Nimestafidi mingi kwake, alhamdulillah. Aya tulosomewa za leo ni aya za kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hoja ya kiakili, pamoja kwamba tuko katika siku au masiku ya mwisho ya Ramadhani. Tumehimizwa sana katika khutba tuweze kuyapatiliza, tuweze kuiwahi hiyo Lailatul Qadri ambayo Mungu alotunukia. Aya za leo ambayo tumesomewa ni aya za tauhidullah, za kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa njia ya kupitia akili, na ni hujja kubwa kwa sababu si binadamu wote ambao kwamba huiamini Qur'ani, wala si binadamu wote ambao kwamba wanaamini hadithi za Mtume, lakini binadamu wote wana akili na akili ziko sawa sawa, ni mtu tu huona kindani. Kwa hoja ya aklia katika kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakikana ni awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatu al-ilahi bistiqani, ni kumjua Mwenyezi Mungu kwa mukaddimati yaqiniya. Ile maarifa pale, kumjua Mungu pale ni kwa hujja aqliya, kwa mukaddimati yaqiniya, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tuliyosomewa amesema kwamba fala tadribu lillahi al-amthal. Na kama kaida ya msikiti wetu, darasa letu hili ambalo laendelea kuanzia Ramadhani kwa kuzieleza ayatul amthal, zile aya ambazo kwamba zilipigia mifano katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fala tadribu lillahi al-amthal, musimpigie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-amthal, mifano.
Kuweza kumfananisha Mungu kama kitu fulani, msimpigie. Na mfano hapa nitashbihi, kumshabihisha Mwenyezi Mungu, sio amthali ile ya misemo. Sababu Mwenyezi Mungu kukataa hilo, asipigiwe mifano, asipigiwe amthal, asifananishwe na kitu. Na kaida tunajua laisa kamithlihi shay'un, Mungu hana mfano yoyote. Mungu hana mfano chochote. Mungu ni Mungu, yeye amewahidika, amepokeka kwa dhati zake na sifa yake na majina yake, hakuna mfano wake. Sababu nini? Inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamuna, Mungu ajua, nyinyi hamujui. Walikuwaje hawa makafiri? Walikuwa wakiabudu asiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walipoambiwa kwamba msimwabudu asiokuwa Mwenyezi Mungu, msiabudu sanamu, muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakapiga mfano wa ile ibada yao kwamba Mungu wa ulimwengu ajallu wa adhamu min an ya'budahu alwahidu minna, Mungu aloumba ulimwengu ni mtukufu zaidi na ni mkubwa zaidi na kuabudiwa na mmoja katika sisi. Maana kuweza kumwabudu Mungu hatuwezi, bali sisi naabudu alkawakiba, tutaabudu alkawakib, nyota, tutaabudu masanamu, kisha zile nyota na masanamu wao humwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa kupiga mfano sasa, piga mfano wakasema huu ni mfano dalili al-urfi, dalili ya desturi. Na kidesturi ni kwamba asaghiru nnasi yakhdimuna akabira hadratil malik, wale watu wadogo wadogo wanawatumikia wale ambao kwamba mukarabina kwa mfalme, kisha wale mukarabina na wao ndio humtumikia nani? Mfalme. Kwa sisi tuabudu hawa, hawa wao humwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, fala tadribu lillahi amthal, msinipigie mfano mimi kama mfano wa mfalme, kwamba mfalme hutumikiwa na wale wakubwa wakubwa na nyinyi wadogo wadogo hutumikia wale wakubwa wa mfalme, na kwamba Mungu ataabudiwa na masanamu na nota, nyinyi mtaabudu hizo. La, fala tadribu lillahi amthal, msimpigie Mwenyezi Mungu mifano katika kumwabudu kwake. Inna Allaha, hakika Allah, ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mungu ajua, nyinyi hamujui. Hapa pana njia mbili katika kutafsiri. Mungu, anna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamun, anna Allah ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu atukusio, ya'lamu ma alaykum min al-iqab al-azim, ajua mateso ambayo kwamba mtayapata nyinyi kwa sababu ya kuabudu hawa masanamu. Wa antum la ta'lamuna dhalika, na nyinyi hamjui hilo. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza.
Kwa maana walau alimtumuhu, leo mngejua kwa nyinyi kwa kuabudu hawa masanamu, la taraktum ibadataha, mngeacha kuabudu, lakini hamjui. Njia ya pili ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowakataza kuabudu hawa masanamu, akaambia tatruku ibadatiha, wateni kuabudu hao, watruku dalilakum alladhi awaltum alayhi, na muache dalili yenu mlioitegemea hiyo ya kumfanisha Mungu na mfalme. Wa huwa qawlukum, na mleni mliosema al-ishtighalu biibadati abidi al-maliki adkhalu fi at-ta'dhim min al-ishtighali biibadati nafsi al-maliki, kuishughulisha kwa kuwaabudu watumwa wa mfalme ni bora zaidi na ni ukubwa zaidi kuliko kuishughulisha na mfalme mwenyewe. Hiyo ni kiasi, na kiasi mbele manafsi huwa haifanyi kazi, kisha ni qiyasun fasidun, ni kiasi kwa ni fasid. Baina ibada na baina khidma ni kitu mbali mbali mbali. Mwenyezi Mungu akawapinga, inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hapo Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapiga mfano sasa. Daraba Allahu mathalan 'abdan mamluka la yaqdiru ala shay. Mungu apiga mfano, lakini mifano hii anaipiga yote ni mifano ya kuipeleka tauhidi, kuwahidisha yeye Mwenyezi Mungu kwamba hana mshirika. Mungu hana mshirika. Na Mwenyezi Mungu leo utamtizama katika ulimwengu kwa macho ya ndani, kwa macho ya akili utampata hana mshirika kabisa. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwahidu, katika kila kitu pana alama ya kudhihirisha kwamba Mungu ni mmoja. Leo madaktari wameendelea sana, kila kiungo kubadilisha, kila kiungo kufanya hiki, lakini mpaka leo hawajui roho iko wapi. Sema roho tu. Nini roho haijulikani gani? Si kitu malmus. Roho. Ndio niko wapi? Tunajua moyo, tunajua ini, tunajua kadhaa. Hii roho iko wapi? Ajuaye nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi kulli shay lahu ayatun tadullu ala annahu alwahid. Na hapa daktari alikuwa ndio watu wa mwanzo wa muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hoja kama hii, hoja aqliya. Mungu anawazungumzia ambayo wanamshirikisha yeye, awapatia mfano, awatolea hoja ya kiakili kuwaonesha ya kwamba yeye Mungu ni Mungu, hakuna mwingine, ni yeye peke yake. Hata siku moja, safari moja nyuma huko za ukoloni, kulikuwa sharia kule pande za Amu, utakapokuja baada ya kutojua kwa kidao chako, huruhusiwi kuteremka pale kuntani, utalala katika kidao chako mpaka asubuhi ndio teremke. Pana mmoja katika msiu aishi pale pale Amu, alienda baharini kuvua. Alipokwenda kuvua, Hali ya utoni kule ikawa ya uvuvi si nzuri, maana kule nikutawakal na Allah, ndoana usukume tena mate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kajaribu akajaribu na tamaa ile, yalla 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 yalla, mida alasiri imeingia, jamaa kupata kitu saa kabidi unataka haraka haraka ili apate, lakini akifika pale kuntani amu Forodhani pale, wakati wa kuteremka umekwisha, kabidi alale katika kidau chake. Fahamu kwamba huku tayari amepata shida sana, na lile aliyoendea kuzengea hakulipata, kalala. Ilipolala usiku ile mvua na kidao kidogo, akina mahali pa kujificha, mvua ikampiga yeye mpaka asubuhi. Asubuhi alipoteremka, maneno yake akisema, wallahi Mungu ni mmoja, wallahi wallahi Mungu ni mmoja tu. Jamaa hujui wewe unajua sana, lakini nimehakikisha ni akaeleza ile shida aliyopata. Kwanza ameenda baharini hakupata kitu, kisha ameregea amelala kidauni, kaonyesha mvua. Sema lau ingekuwa pana Mungu wa pili tu, shida nilopata mimi ule wa pili angalikubali shida nilopata. Leo ingekuwa kwa Mungu wa pili, basi wa pili hangalikubali kabisa, ingekuwa ni ngumi tu, Mungu na Mungu. Lakini Mungu ni mmoja, fa'alu lima yasha. Hakadha dalili aqli, Mungu ni mmoja. Na ndio aya ambayo kwamba mifano ya leo ni Mwenyezi Mungu awapigia makafiri mushrikina kuwafahamisha kwamba Mungu ni mmoja. Dalili akli ya kiakili, na huwezi kuipinga. Al-Imam al-Azam Abu Hanifa alikuwa akishindana na mmoja katika shuyuina wa komunisti, shindana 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 shindana. Siku hiyo kukawa lazima waalikwe watu baina al-Imam al-Azam na Waislamu na ule mkomunisti naye na Shia wake wenye kufuata. Maudhui dalili ya Mungu kuwa ni mmoja. Maudhui dalili ya kwamba haya yote yafanyikao afanyaye ni Mungu. Maana huu komunisti wale shuyuina wao wana tabia ya kwamba kila kitu huwa tabii, hakuna Mungu. Hakuna cha Mungu. Ilijua kutoka kutwa ni kitu tabii tu. Kufa ma yulikuna illa dahru, imefika wakati mrefu nikafa, basi namna hiyo, hakuna Mungu. Sasa ukawekwa muhawara ya kwamba kuonesha kwamba haya mambo afanyao ni Mungu. Al-Imam Al-Azam Abu Hanifa anadai kwamba mambo anafanya Mwenyezi Mungu, wale wasema la, mambo huwa kitabia tu, hakuna Mungu. Mjadala ukawa ni mji wa pili alipoishi Abu Hanifa mpaka avuke kwa kidao. Saa ngapi? Ya wakati wa duha, saa 3. Ule mkomunisti saa 2:30 yeye uko kawandani. Waislamu wamejaa na wakomunisti wamejaa. Amekuja mpaka saa 3.
Waislamu tizamana Imam al-Azam wapi, uko wapi, uko wapi, uko wapi? Aanza kejeli, wene shekhe lenyu, kiongozi wenyu ambao mamtegemea ameshindwa kuja. Saa 3:05 Al-Imam al-Azam naye akatokea kama mkali ule komunisti, Waislamu hamuna ahadi kadha kadha. Al-Imam al-Azam akasikia, kimaliza kama naam. Al-Imam al-Azam akamwambia si makosa yangu, si makosa yangu nini? Kwamba nilipokuja kivukoni, yani ile sehemu ya kuvuka kuja hapo katika mjadala, dau le sikulikuta. Kisha nimekuja vipi? Hapo pana mti mkubwa walikuwa pale, nikaona umeanguka ule mti. Baada ya kuanguka ule mti katika majani, baada ya katika majani ukateremka ndani, mja kama kidau, kajiona mimi niko ndani, kanileta hapa. Kusema haiwezekani, hakuna kutengeneza, hakuna kutengeneza, hakuna, haiwezekani mti mwenyewe uanguke kadha kadha. Akamwambia basi, ikiwa mti lazima awepo mtu atengeze kidau ndio kupeka kidau, basi na ulimwengu naye uko mtu ambao upekesha naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mjadala kumalizika, nimeshashinda. Hiyo ndio hoja ambayo kwamba ni aklia. Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ambayo kwamba tulopangiliwa tusome ni daraba Allahu mathalan abdan, amepiga Mwenyezi Mungu mfano ambao mfano huo ni wa abdan, mja au mtumwa otungia. Daraba Allahu, amepiga Mwenyezi Mungu mathalan, mfano ni mafulu, abdan ni badali ya mathalan, mamlukan alomilikiwa, la yaqdiru ala shay, hawezi kufanya jambo lolote. Waman, na mfano wa mwangwana, razaknahu, tumemruzuku wa mwangwana, minna, kutoka na sisi, rizqan hasana, riziki nzuri, fahuwa yunfiqu, yeye hu mwangwana hutoa, minhu, kutoka na ile riziki, sirran, kwa siri, wa jahran, na kwa wazi. Hal yastawuna, je, jinsi ya watumwa na jinsi ya waungwana wawa sawa? Mungu akisema hal yastawiyani, imerudi kwa jinsi, ndio hal yastawuna, lakini kwa kuwa ni kurudi moja kwa moja kwa hal yastawiyani, maana al-abdu wa man razaqnahu, watu hawa wawili, lakini dhamiri inaelekezwa kwa jinsi, kila jinsi ya abdi na kila jinsi ya huri wawa sawa. Alhamdulillah, kila jinsi ya sifa njema ya mstahili Mwenyezi Mungu. Bal aktharuhum la ya'lamuna, bal wingi wao hao hawajui habari hizi. Daraba Allahu mathalan, Mungu anapiga mfano abdan, kwa mfano ni abdi, lakini abdi huyu ana qaidi, amefungiwa mamluka, si abdi tu, kwa sababu al-hur pia wana abdi, ni mja wa Mungu. Mungu kutaka kuwapambanua baina ya abdi huu na abdi man razaqnahu, huyu akasema abdan mamluka, mja mtumwa alomilikiwa, ni milki ya mtu.
Tena si kwamba ni kitu, la yaqdiru ala shay, hawezi jambo lolote. Kwa maana mtumwa yeye hawezi kutasarraf katika jambo lolote, kwa sababu yeye ni mamluk. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta kaidi hizi mbili. Kwanza, abdan mamlukan, mtumwa au mja mamluka mwenye kumilikiwa, ili kumtoa huwa alhur, huwa ghairu mamluk. Kisha la yaqdiru ala shay, kuwatoa watumwa wawili. Pana watumwa wawili yakdirani ala shay, mmoja ni almukatab. Almukatab ni mmoja katika watumwa. Mtu akiwa na watumwa, sharia ya Kiislamu imeweka ule mtumwa huweza kwenda kwa ule mfalme wake, bwana wake, akaomba kuatahuri kwa kima fulani, atoe kima fulani atoe huri. Na pale hana kile kima, yeye huandikishiana na mfalme wake, bwana wake, haya wewe lete 100,000 ni kuate huri. Kuandikishiana. Baada ya kuandikishiana, ule mtumwa huwa ana nafasi ya kufanya kazi ili kupata kulipa. Hasa ule mtu almukatab yakdiru ala shay. Na mtu mwingine ni almadhun, anapoidhini na sayyidi wake fi tasarrufi fi amwali, bwana tukua hiki, fanya kadhaa, fanya kadhaa, fanya kadhaa. Sasa hapa mtumwa huu ambaye Mwenyezi Mungu alompiga mfano ni ule ambao kwamba ni mamluk, kisha si mukatabi wala si maadhun. Hiyo katika fiqh. Na wanazuoni wanaendelea zaidi, mtumwa hata kuata hawezi kuata, wa akbar sayyidi wake ndiye anaata. Baadhi ya wanazuoni wanasema la yakdiru ala shay, mpaka kuata pia hawezi. Ana mke lakini hawezi kumwata, sayyidi wake ndiye atamwata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahamu kwamba ametilia mkazo kubatilisha madhhabi ya abadatil asnam, ya wenye kuabudu sanamu, kwa mfano huu aliopiga. Kwanza katika tafsiri pana kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kwamba anna almurada anna law faradna abdan, ni kwamba ni kitu mafrudhu tu hiki, si kwa uko ni mafrudhu. Na muda mwingine almafardhi nyingi huwa muftarad, kwa hati lilikuwa lile jambo halikuwa, lakini linao itibar na mazingatiwa. Kana Waswahili wanasema asoka sikila mkuu huvundika mguu, huvundiki mguu, maana kuhusikii jambo fulani la mwenzako au kushinda wewe utapata shida, na hiyo lipo. Kama mfano ambao siku hizi umeenea katika maulimwengu, ukiltu yoma ukila thawrun abyad, nimeliwa wakati alipoliwa ng'ombe mweupe. Hakuna ng'ombe mweupe alioliwa, ni mfano muftarad, na ikawa ni kweli kuwa namna hiyo, kwa maana kwamba walikuwa ng'ombe watatu wamekusanyikana, mweupe na mweusi na mwekundu, marafiki sana. Simba alijaribu kutaka kuwatengenesha na kutaka kuwala, akashindwa, sababu walikuwa wameshikana na kitu kimoja.
Simba akaja kwa njia nyingine, akamwambia, bwana, mimi nimeona umoja wenu ni watu ambao mmeshikana, ngome yenu ni ngumu, na mimi nataka urafiki. Akafanya urafiki na wao. Kakaa sikio, akampata ng'ombe mwekundu na mweupe, kwamba nina mazungumzo na nyinyi. Ng'ombe mwekundu na mweusi, kwamba nina mazungumzo na nyinyi. Hasa na ule mweupe mate hana shida, kwamba sisi tuko msituni na msituni hapa ni hatari, na usiku ni wa mwezi huu. Ule ng'ombe mweupe adui akitokea pale humuona. Sasa ni hatari kwa usalama. Hatafanyaje? Mesha ghaslu dimaghi, wala kuambia wameshaoshwa lile bongo limezungushwa, maana ni kweli, na siku zote huishi pamoja wao. Sasa nyinyi niruhusuni tu nimle, sawa, sio tuingilie, maana ikiwa humlie taliwa sote mle. Simba baba akamkamata kama ng'ombe mweupe pia maana, jamani, ng'ombe mwekundu, ng'ombe mweusi, simba limaliza wakinya. Simba akamuua, akamla, akamaliza. Kakaa simba akasema tena na akamwita ng'ombe mweusi, ng'ombe mazungumzo wewe. Haya, semaje? Ng'ombe mwekundu ule pia si mzuri, unajua ile rangi yake kuonesha onesha ule. Sasa kwamba wewe hata ni mle. Kamshika kuja rafiki yangu, simba nimaliza. Kakaa katika simba na ng'ombe mweusi, wakakaa mpaka siku hiyo. Simba akamwambia, leo siku yako Mirani, wewe siku yako leo. Ule ng'ombe mweusi ndiye akazungumza mazungumzo haya, akamwambia simba, ukiltu yawma ukila thawrun abyad, mimi nimejua umeshaliwa wakati nilipotoa ruhusa aliwe ng'ombe. Mimi nimejua. Wanapo ng'ombe ni mifano muftarad tu, lakini ni kweli. Lau serikali za Kiarabu zilishikana zote zikawa iko pamoja, akipigwa mwenzao wote wako pamoja, leo angelikuwa hakuna matatizo haya. Leo Muirani peke yake wote hakuna anaweza kunywa kitu au kumtetea. Sasa tafsiri ya hii hadithi ya aya hapa kwa mfano huu, imma ni mithal muftarad, Mungu amefaradhia tu, ala hakuna kasema anna law faradna, law tukafaradhia tukajalia abdan, mtumwa, mamlukan, alomilikiwa, la yaqdiru ala shay'in, ambayo kwamba hawezi lolote. Wafaradna, na tukafaradhia hurran, mtu mwangwana, kariman, mtukufu, ghaniyan, tajiri, kathira linfaqi, atoa sana, sirra wa jahran, kwa siri na kwa dhahiri. Sasa fasarihu al-aqli, akili ya wazi, na kila mwenye akili atashuhudilia biannahu la yajuzu taswiyatu bainahuma fi ta'dhimi wal ijlali, haimkiniki tuwaheshimu sawa sawa, huyu kazi yake nao na yule ambaye kwamba yeye ni mtumwa tuwaheshimu pamoja, haiwezekani. Ikilipokuwa huu huri amshinda mtumwa katika taadhim, ikawa haiwezekani taswiya baina yao, pamoja kwamba wote binadamu, wote nani? Binadamu, na wote wana sura moja, na wote wana ngozi moja, lakini kwa sababu ya utumwa ule ni mamluk na huu ni huri yunfiku, ikawa haiwezekani kuwa sawa. Fakaifa yajuzu lilaqili, namna gani itawezekana kwa mwenye akili an yusawiya baina Allahi alqadiri ala rizqi walifdali wa baina alasnami allati la tamliku wala taqdiru albattata.
Ikiwa binadamu kwa binadamu imekuwa haikuwezekana kuwa sawa kwa ajili ya daraja na kwa ajili ya miza fulani, ikawa haiwezi kuwa sawa, je, itakuwa vipi sawa baina ya Mungu ambaye ndiye mwenye kuruzuku, ndiye mwenye kufisha, ndiye mwenye kutukuza, ndiye kadhaa, na sanamu ambayo kwamba hajui hufanywa nini? Kiakili moja kwa moja lazima wewe hapo usalimu amri kwamba huu sanamu hafai kuabudiwa. Mfano wa pili, tafsiri ya pili, anna almurada bilabd almamluk alladhi la yaqdiru ala shay'in huwa alkafir, ni kafiri, kwamba pale yeye alipokataa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkufuru, huwa ni kana alabdi dhalili, ni kama mtumwa mdhalilifu, fakiri, mwenye kushindwa kufanya jambo. Na huyu waman razaqnahu minna rizqan hasana huwa ni mu'min ambao kwamba hushughulika kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabayyana ta'ala annahuma la yastiwani fil martaba wa sharaf, kwamba haiwezekani kuwa mumin na kafiri ni sawa sawa katika daraja. Lakini wanazuoni wanasema kwamba kule kwamba ni baina ya Mungu na masalamu ndio arjahi zaidi kuliko baina ya kafiri na mu'min, kwa sababu aya zilizokuja baada ya hizi ni aya zimekuja fi ithbati tauhidi, katika kuthibitisha kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa fi ta'ala, wa fi raddi ala alqailina bishirki, na kuwaregesha wenye kusema kuhusu ushirikina. Kwa hiyo aya ni masala ya Mungu na masanamu. Wamekhtalifiana wanazuoni katika mapendeleo ya abdan mamlukan la yaqdiru ala shay, kwamba huwa abdan mamluk ni sanamu, ni abdun mamluk, kwa dalili in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abda. Kwa sanamu naye ni miongoni mwa maabd, na kwamba haya ni abdi tumekubaliana, na kuwa ni mamluki la yaqdiru ala shay. Dhahir ni kwamba hawezi kufanya jambo lolote. Pale aliposimama amesimamishwa, ukimwondosha waanguka. Dhaufa talib wal matlub. Wa man razaqnahu minna rizqan hasanan, ni huyu mwenye kumwabudu, huwa mwabudu ndiye man razaqnahu rizqan hasana fa huwa yunfiqu minhu sirra wa jahra, yeye ndiye mtengeneza, yeye huwa kadhaa, ndiye kadhaa, ndiye kadhaa. Kwa hiyo atakuwa sawa baina huyu binadamu na sanamu, abdu sanamu na sanamu mwenyewe. Sababu hiyo nasema ukiwa na akili ni kwamba haiwezi kuwa sawa. Wewe mwenyewe ndio muunda ule sanamu, na Mwenyezi Mungu amemruzuku mali kutoa kumpatia ile sanamu. Hawawi sawa katika badiha, mambo tu ya kiakili, pasina dalili yote kujengea, mujarrad ya kiakili tu. Mara mambo mengine hujulikana bibadaha moja kwa moja, tukiambiwa wewe akili yaunda kwa namna hii. Bal sarihu al-aqli yashhadu bi anna dhalika al-qadiru, kwa huwa makawa mwenye uwezo, akmalu halan, hali yake ni kamilifu zaidi, wa afdalu martabatan, na daraja yake ni kubwa zaidi kuliko ule sanamu mwenyewe. Neno nyinginelo wanazuoni wanasema kwa abdan mamluka ni abdu muayyan hasa, ni mtumwa wa Sayyidina Uthman bin Affan. Ni mtumwa wa Sayyidina Uthman bin Affan, alikuwa ni kafiri. Sayyidina Uthman bin Affan yeye ndiye wa man razaqnahu, baina yeye na mtumwa wake nani bora? Lakini hoja kubwa ni kwamba wale abdan mamluka ni sanamu, ni abdan mamlukan. Wa man razaqnahu ni wewe binadamu mu'min, au abdan mamlukan kafiri.
Binadamu muumini ndiye man razaqnahu, ndio man hurri. Ikiwa hawawi sawa, je, Mungu Subhanahu wa Ta'ala alioumba ndio itakuwa sawa na yao? Kwa jawabu itakuwa la, Mungu hawi sawa na wao. Kwa nini basi usimwabudu? Wanazuoni wametolea hoja kwa aya hii ala anna al-abda la yamliku shay'an, mtumwa hana umiliki jambo lolote, hawezi kumiliki kitu. Yeye mwenyewe ni mali, yeye mtumwa mwenyewe ni mali, hurithiwa. Kwa hiyo hawezi kumiliki kitu kama ng'ombe na mwingine. Na ya pili, la yaqdiru ala shay, hawezi lolote. Imethubutu katika usul fiqhi anna alhukma almadhkura aqiba alwasf almunasibi yadullu ala kauni dhalika alwasfi illatan lidhalika alhukmi, kwamba hukmu iliyotajwa baada ya wasfi kwamba ni munasibu wa kitu hudulisha ala kauni dhalika alwasfi, kwa ile sifa illatan lidhalika alhukmi, ndio illa. Wa kaunuhu abdan wasfun mush'irun bidhulli walmaqhuriyya, wa qawluhu la yaqdiru ala shay'in hukmun madhkurun aqibahu, fahadha yaqtadhi anna al-illata li'adami al-qudrati ala shay'in huwa kaunuhu abdan. Kule kwa yeye alikuwa hawezi kitu, ndio ikawa sababu yeye awe ni abdi, ni mtumwa. Waman razaqnahu minna rizqan hasana, hii ni miza na man hapa ni nakira mausufa na huri mwangwana, tumemruzuku riziki nzuri kuliko ile abdi. Alioruzuku nani? Annahu yarzuquhu rizqan, Mwenyezi Mungu amruzuku riziki. Fawajaba an la yahsula hadha alwasfu lilabdi hatta yahsula imtiyaz, mpaka ipatikane kupambanukana kwamba huu ni bora kuliko huu, baina alqismi thani wa baina alqismi alawwal. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotufahamisha hivyo, tukapata ya kwamba hurri mamluki, abdun mamluk ambaye la yaqdiru ala shay hawi sawa na hurri ambaye kwamba yaqdiru ala shay. Ikiwa huu hawi sawa na huu, je, atakuwa sawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jawabu kwa akili iliyokuwa wazi ni kwamba haiwezekani kuwa sawa. Na pale la yaqdiru ala shay, wanazuoni wanafanya tashaddud, miongoni mwao na Abbasi na wengine asema hata qala la yamliku talaqa aidha, kwa hiyo abdi hawezi kumiliki hata talaka. Sual, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme mamlukan la yaqdiru ala shay, na kila abdi hujulikana fa huwa mamluk na ghair qadir ala tasarruf, madamu ni abdi moja kwa moja sifa hizi unazo, kwa nini Mungu alitaje mtumwa? Kwa ni mtumwa huwa wewe ni mamluk na huwezi jambo lolote. Mwenyezi Mungu hapa ametaja kwa ajili kufanya miza na alhur. Ile mamluk imetajwa kwa ajili ya miza na alhurri, kwa ile abdi kuwaweza kuingia katika tafsiri mbili, abdi kama ni mtumwa, mtumwa hasa, au abdi kama ni mja tu. Ilipokuwa abdi ni mja tu, tamizi yake ikabidi ingie nini? Mamluk. Tofautiane baina yule abdi mja wa Mwenyezi Mungu lakini ni mamluk, na huu kunu abdi ni mja wa Mwenyezi Mungu lakini nani? Ni hur. La yaqdiru ala shay. Mbona anasema hivyo? Na kila ni mamluki la yaqdiru ala shay. Hapa kumpambanua baina ya mtumwa huyu aliopigiwa mfano na mtumwa ambaye kwamba ni mukatab kama tulieleza, na mtumwa ambaye kwamba ni maadhun aliopewa ruhusa na mzee wake na bwana wake aweze kutumia mali. Waman razaknahu, na mwangwana ambaye tumemruzuku. Sasa hapa ni mutabaka baina kule ataja abdi huku ni hurri, liutabika abdan.
Kisha Mwenyezi Mungu asema la yastauna kwa jamii, akwa la yastawiyani, maana yake ni kwamba jinsi ya watumwa na jinsi ya waungwana la yastaun, hawezi kuwa sawa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu asema kila jinsi ya sifa njema yamstahili yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema alhamdulillah hapa. Alhamdulillah kwanza ni kumshukuru, ashukuru ala jamili ikhtiyari, ni kushukuru kwa uzuri wa ikhtiyari, maana ala jamili iktirari, kwa kitu kwa ni kizuri kwa wewe lakini ni iktirari, huwezi kusema alhamdulillah, tuseme ashkurullah. Tuseme wewe ni mweupe, weupe ule ni iktirari, hukuipa mwenyewe. Kwa huwezi kushukuru kwa wewe ni mweupe kusema alhamdulillah kwa weupe wako, sema ashkurullah. Lakini ni wewe ni mwanachuoni, wanachuoni ule walifanya juhudi ukauzengea kwa khiari yako, utaweza kusema alhamdulillah kwa ule wanachuoni wako. Ndio wanazuoni wamekhtalifiana, wamepambanua baina ashkurullah na alhamdulillah. Ashukuru lillah alhamdulillah, kwamba ashukuru lillah inasema kwa katika ala jamili iltirari, ule uzuri ulionao, jambo uzuri lakini ni iltirari, kwamba lile zuri lile hukuweza kulichagulia wewe mwenyewe, umepewa, kama mfano uliopiga. Lakini ikiwa jambo ambalo kwamba wewe mwenyewe ndio umelifanya kwa ikhtiyari yako zuri, basi utaambiwa alhamdulillah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alhamdulillah kwa kuweza kuwaruzuku na kuwaumba kwa khiari yake, hakuna itirari yote ambayo kwamba iliyopatikana kwa lazima iwe namna hiyo. La kwanza, alhamdulillah, kila jinsi ya sifa njema yamstahili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pana ujuhu nyingi hapa. Ndio ya kwanza, Ibn Abbas asema alhamdulillah ala ma faal biauliyaihi wa an'ama alayhim bitawhid. Mwenyezi Mungu aishukuru mwenyewe, anajihimidi mwenyewe kwa mambo aliyofanya kwa auliyai wake na kuwaneemesha kwa tauhidi. Ya pili, maana anna kulla alhamdulillahi wa laysa shay'un min alhamdi lil asnami, kwamba kila himdi ya Mwenyezi Mungu masanamu hawana himdi yoyote, liannaha la ni'mata laha ala ahadin, hawakumneemesha mtu yoyote. Bal aktharuhum la ya'lamuna, bal wengi hawajui kwa hii anna alhamda ya Mwenyezi Mungu tu, wengi hawajui. Bal aktharuhum la ya'lamuna, yani annahum la ya'lamuna anna kulla alhamdulillah wa laysa shay'un minhu lil asnam. Inawezekana kwamba hii alhamdulillah si Mungu alosema, ni huyo man razaqnahu ndiye alosema. Aliporuzukiwa akasema alhamdulillah ala an mayyazahu fi hadhihi alqudrati an dhalika alabd, kwamba huyo man razaqnahu ndiye aliyesema hii alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kunipambanua mimi huri na yule abdi. Wa daraba Allahu mathalan rajulain, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kupiga tena mfano wa tauhidi yake. Wa daraba Allahu mathalan rajulain, Mwenyezi Mungu akapiga mfano nao ni watu wawili. Ahaduhuma, mmoja watu wawili, abkam, ni bubu, la yaqdiru ala shay, hawezi kufanya lolote. Wa huwa kallun, na ni mzigo, ala maulahu, kwa yule ambao kwamba amemtawala, kwa yule ambao kwamba anamtizama. Aina ma yuwajjihu, Popote anapompeleka, popote anapomtuma, la yati bikhairi, harudi na wema. Hal yastawi, je, huwa sawa huyu ama ni bubu? Kisha ni mzigo, alafu atumwapo hawezi kurudi lile jambo lotumwa. Je, awa sawa huyu? Huwa yeye waman yaamuru bil adli, na ambao kwamba amrisha kwa uadilifu, wa huwa ala sirati mustaqim, na yeye huko katika njia iliyonyoka. Jawabu kwa mwenye akili ni kwamba la, haiwezekani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawezesha tena neno la wenye kuabudu sanamu kwa kupiga mfano hunu kwamba al-abkam al-ajiz la yakunu musawiyan fil fadli, ambaye ni bubu tena hawezi kufanya jambo, hawezi kuwa sawasawa katika ubora na utukufu kwa mwenye kutemka ambaye ni mweza mkamilifu, pamoja kwamba amelingana katika ubinadamu wake. Sasa je, ikiwa huyu binadamu mwenzake hawezi kuwa sawasawa na huu, je, mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni aula kutokuwa sawasawa na yeye? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu ule mtu wa kwanza kwa sifa nyingi. Sifa ya kwanza kwamba ni abkam, mbubu. Wa daraba Allahu rajulaini, Mwenyezi Mungu apiga mfano watu wawili, mmoja ni abkam, mbubu, mara bubu hawezi kuzungumza. Sifa ya pili ambaye hana akili, alajiz, aliolemewa, la yakdiru ala shay, maana kuemewa hiyo ya pili. Ya tatu, kallun ala maulahu, ni mzigo kwa yule mwenye kumtawala na kumtizama, sababu mbubu alafu hawezi lolote. Ya nne, ainama yuwajjihu la yati bikhair, akichuma popote hawezi kurudi na kheri, maana hawezi kutekeleza lile anayotumwa. Hal yastawi, huu mwenye sifa nne namna hii aweza kuwa sawa? Waman ya'muru bil ma'rufi, na kwamba bil adli, amrisha kwa uadilifu. Maana kwa mtu amrisha kwa uadilifu, kwa maana yeye ghairu abkam. Hapa imekuwa sifa fupi, maneno mazito mafupi, lakini ndani tazamana jawabu la kwanza. Waman ya'mur bil adli, aweza kuwa sawa na ambaye kwamba aamrisha kwa uadilifu. Maana ikiwa huamrisha kwa uadilifu, kwanza si bubu, kisha si ajizi, sawa? Kwa sababu yoyote ambayo kwamba yeye hufanya huamrisha jambo, yajibu an yakuna mausufa bin nutqi, lazima awe asifiwe kwa kuweza kutamka, ndio ataweza fanyeni hili, msifanye hili, fanyeni hili. Na kitoka hivyo hawezi kuwa ni amir. Na wajibu, yajibu an yakuna qadiran, lazima awe ni qadir, si ajiz, kwa sababu lianna al-amra mush'irun bi'illati al-martaba. Na wajibu an yakuna aliman, awe ni mjuzi, sio kama wale inama tuwajihu la yati bikhairin, ili aweze niwe ni mjuzi, aweze kupambanua baina uadilifu na baina ujauri. Waman yaamuru bil adli, al adli lazima uwe wewe una elimu, basi na elimu basi na akili huwezi kupambanua hii ni uadilifu, huu ni jauri. Ikathubutu anna wasfahu, kwamba kule Mwenyezi Mungu sifu mtu wa pili, bi annahu yaamuru bil adli yatadhammanu wasfahu bikaunihi qadiran aliman amiran laysa abkama. Maana wote ni tanakudhi ya sifa ile ya pili. Wa bi annahu kallun ala maulahu wa kunu aliman yunaqidhu, kwa hiyo ni mzigo, ikiwa ni alim huwezi kuwa ni mzigo kwa yule mwenye kutizama. Wa huwa ala siratin mustaqim, maana adilan mubarra'an anil jawri wal abath, Itakapothubutu sifa hizi kwa mtu na mwingine akawa namna ile, je, kiakili huwa sawa hawa? Tutasema dhahiru fi badihati al-aqli anna al-awwala wa thaniya la yastawiyani. Ule bubu mzigo hana akili, apelekwapo hajui kurudi mpaka ashike mkono aregeshwe, basi hawezi kuwa sawa na huu mwenye akili. Ikiwa hawezi kuwa sawa na wote binadamu pamoja, je, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni aula zaidi awe sawa siye sawa na binadamu na wenye kuumbwa. Hii ni dalili ya tauhidi, kuhudishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na asiokuwa jambo lolote, kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, yeye ndiye afaaye kuabudiwa, yeye ndiye afaaye kutegemewa kwa kila jambo. Hao mnaoabudu wasiokuwa Mwenyezi Mungu wote ni ubatilifu, na kesho kiyama wataenda kuchomwa nyinyi na wao. Maudhui na mafuhumu ya aya ambayo kwamba tunayosoma ni ndefu, na leo ni Juma, tayari tumeshapatiwa mauidha kabla ya sala na baada ya sala, na nafsi pamoja kwamba ni mambo mema, lakini nafsi ina tabia za kutukia jambo refu, za kutukia jambo lingi mpaka zipumzishwe. Ndio tabia ya nafsi. Illa ma rahima rabbi, ila wale ambao kwamba Mola wangu anarahimu, na wao ni wachache sana, lakini wengi nafsi hupenda mambo matate matate tu, huchoka ghafla tu, na hasa kwa tumetoa khutba kabla ya juma na baada ya juma, nafsi ile moja ndio usikia mazungumzo yote hayo. Inawezekana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa khutba kuanzia asubuhi mpaka dhuhuri kasaliwa, ikavuka mpaka alasiri, mpaka kaendelea siku moja, kaendelea namna hiyo, na watu wa sahaba bado ni shati, lakini haina haja ya kuchokeshana. Kesho kutwa mtakapoambiwa Ustaz Fadhil ndio haja hapa, na ngoja kila mmoja atoe udhuru, baki anza kuzungumza ile hanyamazi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila kheri. Mwenyezi Mungu atupe akili ya kuweza kumfahamu yeye kuwa ni Mungu. Mwenyezi Mungu atupe akili ya kuweza kumwahidisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe akili ya kuweza kumpambanua yeye Mwenyezi Mungu na asiokuwa yeye. Tuweze kujalia Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay. Tujalie Mwenyezi Mungu kama habari zilizoko za jamaa fulani kwamba wao Mungu kwao ni kitu fulani hiki, yani masnuu. Juzi katika darasa kisoma aya wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania. Kaambia jamaa, hawa malaika sio watakuwa na nguvu gani? Kwa nini? Sababu jamaa, kwa sababu wasema kwa Mungu amekaa katika arshi. Mungu amekaa katika arshi, na kesho kiyama arshi itabebwa na malaika wanane, kwa maana Mungu na yuko juu, si Mungu kuta arshi. Arshi itabebwa na malaika wanane, Mungu yuko wapi? Amekaa juu. Kwa hiyo malaika wanane atambeba Mungu. Au tuambie siku leo ataondoka, ataenda, na atakapoondoka ataenda kiti wapi? Unajua watu wengine watakaotumia akili, ujue fahamu akili yako. Shida kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekaa katika arshi yake, na mmoja alipita mpaka akasema amekaa katika arshi wa huwa yaitu, ile arshi yapiga kitunu kama kiti kile kilichotengenezwa kwa mbao kizuri vile, kaka mtu mzito kama mimi hivi, mwanzo mwanzo ile vile kiti so basi arshi Mungu akikaa yatoa sauti namna hiyo, maana matani ya mtu amekaa. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania, malaika wanane tu kama mbeba jicho la Mwenyezi Mungu Subhanahu, wal iyadhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu atuepushe na akida kama hizi. Ndio hizo zile zikashuka, zimekuja ni hawa hawa ambao kwa kupiga mfano sanamu kwa Mungu kwa ajili ya kuabudu, imekuwa namna hiyo mpaka namna hii.
Mwenyezi Mungu atuepushe na akida mbaya. Mwenyezi Mungu ajalie akida ya tanzihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumsafishe Mwenyezi Mungu na mfano. Tumwabudu Mwenyezi Mungu kuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakabalie Ramadhani yetu. Mwenyezi Mungu atuwafikie Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto, riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Na haya masiku ya 10 ya mwisho ndio masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaata waja wake wingi kwa moto. Na Mungu atakabali dua zetu na asamehe madhambi yetu kwa baraka ya mwezi wa Ramadhani. Na pana dua zetu tunaziacha wakati wa kufuturu, ni dua muhimu sana zile, ni hadithi ya Mtume kwa Mungu kufika hadithi daraja ya hasani au daraja ya sahihi, lakini hadithi ziko za Mtume sallallahu alaihi wasallam si maudhui kama wakati tutakufuturu tunasema ya adhim ya adhim, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena mwenye kusema kama ile mwangalia iftari akasema ya adhim ya adhim, Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake kayoma waladatu ummuhu, kama siku ambayo kwamba mamake amemzaa. Kwa hiyo sikimbilie futari haraka haraka, tuacheni madua. Baada ya hapo tuacheni Allahumma laka sumtu, na baada ya hapo tumuombeni Mwenyezi Mungu pale wakati ijaba. Na Ramadhani bado siku chache tu haya, tupatilizeni insha Allah. Wala usione nimechelewa. Hujachelewa, hujachelewa. Ma baina ghamdati ainin yughayyiru Allahu min halin ila hal. Usione nimefanya uzivu. Tunazo siku 6 7 hizi tunazo. Wainda munqalabi dhubdi tasbiqul arjau. Wewe watu kule haina haja kufika kule, wewe zunguka hapa tu mtoto wako utakapotoa umefika mbele insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallama. Nafikiri nimetekeleza amri ya shekhe langu na nimekosea kosea, atanirekebisha insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maashara muslimin, Mwenyezi Mungu inshallah ambarikie ndugu yetu Fadilatul Ustadh Sheikh Fadhil kwa darsa nzuri ambayo kwamba ametutolea, na ajalie yote haya katika mizani ya mema yake na yawe katika mizani ya mashehe zetu ambao kila siku nazungumza hapa. Ikiwa kuna watu wametufanyia wema, sisi basi ni walimu waliotusomesha, wameacha shughuli zao, walikuwa wakifanya bidii na sisi angalau tuwe binadamu baada ya kuondoka wao, na leo wako mbele za haki. Yote haya ambayo kwamba tunafanya, Mwenyezi Mungu ajalie kupandishwa daraja kwao. Sisi tuamini wako peponi, lakini iwe ni sababu ya kuzidishiwa zile daraja na ni zaidi sababu ya kuzidi kubarikiwa katika makazi yao. Na sisi Mwenyezi Mungu akatupa umri mpaka tukifika wakati wa kwenda mbele yake tukutane na wao fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir.
Inda maliki mqtadir.
Fadilatu Ustadh Fadhil ni tumesoma pamoja, walillahi alhamdu. Yale ambayo wanafunzi kusimamishwa, kufungwa, haya yote tumeyapitia wakati mmoja, zama moja, na yeye Mwenyezi Mungu amempa bahati, baada ya kumaliza amebakia pale pale naye amesomesha na mwalimu wetu, amechukua vitu vingi kwa shehe letu, amechukua vitu vingi kwa almarhum al-Ustadh Ahmad Umar Baraka al-Mansur, ambao hao wote ndio mashehe zetu, na Mwenyezi Mungu ambarikie katika elimu yake, Mwenyezi Mungu azidi kumfungulia katika mambo yake, na sisi tuitakidi ile marjia yetu kwa sasa. Ikiwa tuna mishkili, mara nyingi watu wasiliana na yeye, na alhamdulillah tukiwasiliana na yeye kile ambacho cha kusumbua kitafunguka tu, na kama hakikufunguka wakati ule, basi atakwambia nipe wakati. Ghafla ukitahamaki kimefunguliwa kwa njia nzuri kabisa. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Sheikh Fadhil, karibu Markaz Swalihin ni yako. Hao wote unawaona hapa, wengi wao ni talaba Ambao wako hapa kwa ajili kuja kutafuta wazee wao wakifanya husni dhanni kwamba wakiwaleta kwetu pengine wataelewa. Basi waombee Mungu hasa Mwenyezi Mungu awafungue mafungo yao, Waelewe masomo na wao kesho kutwa wasitusahau kutuombea dua sisi tukienda mbele za haki.
Inshallah. Inshallah.
Kwa hiyo inshallah tutakuomba hasa kuwaombea dua na kila mmoja atie nia Ramadhani. Yule ambaye kwamba ni mvivu kutia nia, Sheikh Fadhil akuombee dua. Yule ambaye aona akili yake ni mzito atie nia, apokee dua kutoka kwa Sheikh Fadhil. Na yule ambaye awapeleka walimu mbio, mara shaiba kwenda akauza vyuma vya walimu, pia naye atie nia kwa Mwenyezi Mungu, niondoshee haya matatizo, kwa sababu natia hasara walimu. Sote tupate dua walimu wetu hawa, Ustadh Salman, Ustadh Salim, Ustadh Musi, chairman wetu, sote inshallah tukumbuke kwa dua. Mwenyezi Mungu atuchezee mambo yetu na wazee wetu wote ambao kule nyuma. Kuna wengine wamekaa kwenye viti, si raha, wamekaa kwenye viti kwa sababu maguu tena yamekataa.
Yes.
Lakini inshallah sote kwa rehema za Mwenyezi Mungu na kwa dua ambazo tutapata itakuwa ni wenye kufaulu fi dunya wal akhirah. Wa ila hadrati Nabii Sayyidina Muhammad al-Mustafa al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق على هادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربي يسر ولا تعسر، عونك يا معين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كثير، ويا صاحب كل فريد، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مأمن من كل مخيف، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، فالتيسير العسير عليك يسير. اللهم لا يحتاج البيان التفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بها وبصير وخبير. اللهم إنا نخاف منك ونخاف من يخاف منك ونخاف من لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا من لا يخاف منك. اللهم بحق محمد صلى الله عليه وسلم عرسنا بعينك التي لا تنام، وكنفنا بكنفك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقتنا ورجاؤنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والعفو منكم عن الإطالة.